Majina naitwa Were Ernest Webuha, mwalimu mkuu wa hii shule ya St. Peter's Lubanga Senior School in Matungu Sub County. Sasa huu ni mwaka wangu wa pili kwa hii shule na shule inaendelea vizuri, ingawaje hapakosi changamoto hapa na pale, na nataka kuanza na kushukuru gavana wetu Bwana Fernandes Barasa kwa huu mradi ambayo amekuja Alhamisi wiki iliyopita, alikuja akazindua huu mradi wa maji wa community, Lubanga Community Water Project. Hii project ilianzishwa na the former county government ya Bwana Oparanya na ilikuwa imekwama kidogo, walikuwa wamechimba na kuweka pump, lakini kwa tunashukuru Bwana Barasa kwa kukuja juzi, kaleta fundi wakaendeleza huu mradi, kaweka water tower tanks mbili hizo, wakaweka solar panels ambayo sasa kwa sasa hii maji inafanya. Mwenyewe alikuwa hapa juzi wiki iliyopita Thursday akazindua huu mradi maji kwa community ambayo inatakana iende huko nje, wananchi waweze kupata maji safi, na vile mjuavyo maji ni uhai. Tunaamini itasaidia sana wananchi wa hii area. Sisi kama shule pia tumekuwa na challenge ya maji yenye tuko nayo imekuwa kidogo, na tunatumia stima kupamba hayo maji kwenda kwa tank. So wakati stima hakuna, huwa tunapata changamoto kubwa sana. Kama kwa mfano saa hii tumemaliza zaidi ya mwezi moja, kama hii area haina stima, transformer iliungua. Watu wa Kenya Power wanashinda wakisema wanaleta transformer, lakini tumemaliza mwezi bila. So tumekuwa pia na changamoto ya maji, lakini vile wameleta hii ya solar, sasa saa hii tuna maji pia imeongeza sasa, imepunguza muda yenye wanafunzi wamekuwa waking'ang'ana kwa taps kidogo. So tunajua mradi itasaidia, hata itasaidia watoto nyumbani, wazazi wakiweka maji kwa maboma watapata maji safi, itatupunguzia visa vya ugonjwa, pia ita save time. Kwa hiyo ile yenye wamekuwa wakitumia kwenda kwa mto kuchota maji, wanaweza tumia kudurusu kwa vitabu vyao na kufanya kazi ya shule. Pia shule inapata usaidizi hapa na pale. Kwa mfano tulipata bursary last year kutoka kwa county. This year tumeweza kupata pia bursary kutoka kwa NGCDF. Ingawaje wanafunzi waliopewa walikuwa wachache sana kulingana na idadi ya wanafunzi yenye tuko nayo, na tungeomba kama next time wa area MP Bwana Oscar Nabulindo kama anaweza achukue shule na atupatie bursary mingi, kwa maana challenge yenye tuko nayo hapa ni ya fee payment. Wazazi wengi hawajiwezi, na saa hii ukiangalia tu wale wenye wako shuleni form 2 mpaka form 4 wako na arrears ya over 2 million. Ukiweka wale wenye walimaliza wako na arrears ya 7 million. So tunapata changamoto sana. Kuna creditors watano wameenda kotini, wametuletea notice of auction, kuongezea kwa wengine wenye bado hawajaenda. So hiyo ndio moja changamoto niko nayo hapa ya creditors. Na vile mjuavyo, serikali inatuma pesa kidogo sana na hata hatujui itatuma wakati gani. Fadhali hapo nyuma tulikuwa tunajua tu tukifungua term 1 50%, term 2 30, 20. Lakini saa hii ukiambiwa wametuma term 1, ukienda kuangalia pesa imekuja unapata ni chini sana ya hiyo yenye wametuma. Na hao wananchi wakisikia kwamba mabilioni imetumwa, wanafikiria mabilioni imeenda kwa kila shule. Hawaulizii kujua kila shule imepata ngapi ama kila mwanafunzi amepata ngapi kwa hiyo total. So tunaomba pia serikali iweze kutuangalia ndiposa tuweze kumanage kurun shule na kusustain mambo ingine, kulipa madeni na nini. Sisi kama shule pia changamoto ingine tuko nayo ni upande wa shamba. Vile muonavyo compound vile tumejenga hivi kwa hii 2 acre piece ndio imeisha. Hata agriculture project huwa tuna haya shamba huko nje kwa wahisani, ndio tunafanyia huko mambo ya kupanda mahindi na nini. Mwaka huu hatukuweza, ndiposa mnaona hapo nyuma kuna agriculture project ya wanafunzi ya kupanda miti, wameweza kufanyia tu kwa compound chini ya mti ambayo haifanyi vizuri sana. Ingekuwa vizuri kama tungekuwa na shamba letu.
Saa hii hata tukipatiwa project yote ya kujenga, tujui tutajenga wapi, kwa maana hatuna land for expansion, viwanja hatuna. CBC ndio hii inakuja next year, tunahitaji laboratories, we want workshops na vitu kama hizo ambazo bado hatuna. Madarasa tuko nayo mengi sana, out of 17 classes zenye tuko, 6 zinatumika. The other one can be converted into workshops if we can get the machines and the implements that are required there. Kama saa hii tuko na mradi wa kutengeneza computer lab, kwa maana ICT is one of the compulsory subjects, ndio tunang'ang'ana nayo, lakini hatujapata pesa yenye inaweza tusaidia kununua hizo tables na computers zenye zinahitajika. So tunaomba kama tungeweza, ni wale wenye walisupply vitu kwa shule like lab chemicals, lab equipments, stationery, upande wa bus kutengeneza bus, vitu ya bus na vyakula vya wanafunzi ambao wanakula. Ni vile nimesema wazazi hawalipi karo kwa wakati, so inabidi pia tunakopa chakula chenye tunalisha watoto. Pesa kidogo ikikuja tunang'ang'ana kulipa mishahara, so unapata haitoshelezi mambo yote yenye inatakikana ifanyike, so inafanya creditors wanaenda juu. Na nilipata kama hilo deni liko juu, vile nimesema, nilikuja hapa mwezi wa 5 last year, nikapata hiyo madeni kama yako huko juu, it was tune of 9 point something in total. So tunang'ang'ana penye tunaweza na ile pesa kidogo, na vile mjuavyo tuition account ambayo ilikuanga na pesa mingi, serikali ilichukua pesa mingi ikabaki huko kwa maneno ya vitabu. So tunapata pesa yenye inakuja itoshelezi kulipa wale creditors wenye tayari walikuwa wamesupply vitu kama lockers, whiteboards, vitu kama hizo. Tuna changamoto kulipa hao watu. Gave us two pathways, that is social sciences and STEM, and denied us the third one because we don't have fields. And one condition we are told, for you to establish that pathway you need a minimum of 5 acres of land. Na vile nimesema tuko kwa 2 acre piece ambayo yote imejengwa, so hatungeweza peana hiyo, but tuliambiwa kama tunaweza pata shamba tucreate viwanja na kadhalika, wanaweza tu consider in the near future. So tuko na two pathways.
So kwa deny that pia imeshafungia nje wanafunzi.
Imefungia watoto wengi nje sana, hata vile wamekuwa wakijaribu kuchagua. Nimejaribu kuongelesha head teachers of primary schools around. Kuna wale wenye walikuwa nataka kukuja hapa, lakini upande wa michezo vile walipata hakuna, hawajachagua shule yetu, so huenda ikakuwa tena changamoto come next year tukuwe na enrollment ya chini. So it has really affected us, but tukipata shamba tunaweza introduce hiyo. We are ready, we even have teachers who are ready to take that. We have been participating and competing favorably up to county levels in a number of disciplines. Hata upande wa music, we have been going to the nationals and the likes. So we believe given that pathway inaweza tusaidia na inaweza saidia wanafunzi wa hii area waweze kuonyesha talent zao vile CBE inataka.